Kadhaa nilianza mfululizo wa somo linalohusiana na kuzaliwa mara ya pili, na tumekuwa na ujumbe huo wa kuzaliwa mara ya pili sambamba na kile kinachotokea kwa tukio hilo kwa mwamini. Na andiko la msingi tuliangalia katika Injili kama alivyoandika Yohana sura ya 3, habari za ndugu mmoja anaitwa Nikodemu alipomwendea Yesu. Na tunaona majibu ya Yesu kwa Nikodemu yalikuwa na msisitizo juu ya kuzaliwa mara ya pili. Na nilieleza kama Yesu amesisitiza jambo hili, mimi na wewe hatuna sababu ama udhuru wa kutokulisisitiza katika uzito unaostahili. Kama Bwana amesisitiza jambo, mimi na wewe tunawajibika sana kukumbushana mambo haya. Msisitizo ni ujumbe unaojaribu kuonesha umuhimu wa kile kinachosisitizwa. Kwa hiyo swala la kuzaliwa mara ya pili ni jambo ambalo Bwana Yesu amelihimiza sana. Na leo nataka tusonge mbele kidogo, lakini leo nikiwa nafanya na nafikia mahali pa kuweka kusimama kidogo, kuweka pause. Na nimejaribu kujumuisha yale yote yanayokuja mbele kama summary ambayo nitaishirikisha leo, na Mungu akitupa neema siku zijazo huko mbeleni tutaweza tena kurejea na kuingia ndani kwenye kimoja baada ya kingine. Na ujumbe wetu ambao tunaendelea nao leo una maudhui yale yale ya kuzaliwa mara ya pili, na nimeita kuzaliwa mara ya pili na umuhimu wake. Kwa leo nataka nizungumze umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Na unapojifunza maandiko utaona maandiko ni mengi sana yanayozungumza ama yanayotufunza kuhusiana na kuzaliwa mara ya pili. Ninakumbuka habari ya askari mmoja. Huyu askari alipigana vita, na alipopigana vita, katika kupigana kwake baadaye aliona kuna haja ya kukutana na kiongozi wa nchi. Kwa hiyo akarudi kuja onane na kiongozi wa nchi. Na alipofika kwenye ofisi ile, ukweli hakuweza kuonana naye. Jambo ambalo lilimfedhesha sana. Lilimfedhesha kweli kweli, kwamba ninayatoa maisha yangu kwa ajili ya taifa, lakini siwezi kupata hata muda mchache wa kuyasema yaliyo moyoni. Kwa hiyo akawa ameketi mbali kidogo, lakini mahali anapoonekana mbali kidogo na ofisi ya kiongozi. Sasa familia ya kiongozi ikawa inatoka inamuona yule mtu, inatoka inamuona yule mtu, lakini hakuna aliyejaribu kujali. Hawakujali si neno zuri sana. Hakuna mtu ambaye alijishughulisha na kutaka kujua huyu ndugu kwa nini yuko hapa. Siku moja kijana tu mdogo takribani miaka 7-8 ambaye alikuwa ni mtoto wa kiongozi, naye katika pitapita zake akamwona. Kwa hiyo akamwambia dereva, hebu simama niseme kidogo na huyo mtu. Akamwambia, nimekuona hapa muda mrefu na ninavyokutazama ninaona si mtu wa kawaida. Kuna nini? Mbona uko hapa muda mrefu? Akasema anatamani kumuona kiongozi, lakini walinzi hawajaniruhusu kwa sababu ya itifaki na taratibu za kumuona mkuu. Kwa hiyo niko tu hapa ninasononeka. Yule kijana akashuka kwenye gari akamshika mkono, akamwambia nifuate. Kwa jamaa akainuka akashika mkono akatembea. Walipofika kwenye geti la kuingia kwenye makazi, geti likafunguliwa.
Akapita na mgeni akaenda mpaka kwa baba yake, akamwambia, baba, kuna ndugu hapa anataka kuona, naomba umsikilize. Yule ndugu akapata nafasi ya kuonana na kiongozi. Kijana akaondoka na kuendelea na mambo yake. Nataka kuzungumza kitu gani? Mahusiano ya Mkristo na Mungu, ama Mungu na mwamini, ama mtu aliyeokoka na Mungu, yamefunuliwa katika sura nyingi nyingi. Na moja ya sura ambayo tunaiona, ni maneno yanayoonyesha uhusiano wa mtu na Mungu. Moja ya mahusiano ambayo Mungu anaweza kuwa nayo na mwamini ni mahusiano ya baba na mtoto. Maana Mungu amejifunua kama baba yetu. Katika mstari ule tuliosoma, mistari ile ya Yohana tumeisoma, anaeleza kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Na anaendelea, tunaona pale kuna element ya kuzaliwa mara pili. Anaendelea kufafanua kwamba labda hii inaweza ikawa ni dhana ngeni, dhana isiyoeleweka, dhana ambayo watu wasielewe vizuri, na akajaribu kufafanua hao watoto wa Mungu wanapatikana vipi. Akasema ni wale ambao wamezaliwa si katika namna ya kibinadamu, bali katika namna ya roho. Bwana Mungu atusaidie sana. Kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo Mungu anao watoto, na watoto hao ni mimi na wewe, ambao maandiko yanaweka wazi wale waliompokea ni wale waliompokea, hao aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wale wanaoliamini jina lake. Na ni vizuri kufahamu uumbaji wote ni wa Mungu, sisi wote ni watu wa Mungu, lakini iko tofauti ya kuwa kiumbe wa Mungu na kuwa mtoto wa Mungu. Uumbaji wa Mungu unatuhusisha sisi wote, wale wanaomwamini na wasiomwamini, wale wanaosema Mungu yupo na wale wanaosema hakuna Mungu. Dunia tu imejitokezea yenyewe kwamba kulikuwa sijui kuna vichembechembe, hiki kinagongana na hiki na hiki kinagongana na hiki, vikasogeleana, likajiumba dude kubwa, mara kiluilui, mara sijui funza, mara sijui kitu gani, mara sokwe, ndio mimi na wewe tukapatikana. Hata hao ni viumbe wa Mungu, hata hao ni viumbe wa Mungu. Lakini iko tofauti ya kuwa kiumbe wa Mungu na kuwa mtoto wa Mungu. Mtu anakuwa kiumbe wa Mungu kwa sababu ya uumbaji, lakini mtoto wa Mungu ni hatua nyingine, ni jambo jingine ambalo lina itifaki yake mpaka mtu apate sifa hiyo. Na sifa hiyo inatokana na mtu kumwamini Yesu ama kumpokea. Na mtu anapompokea, mtu huyo anazaliwa mara ya pili. Na anapozaliwa mara ya pili rohoni mwake anapata sifa ya kuwa mtoto wa Mungu ama kuitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo si kila binadamu, si kila kiumbe ni mwana wa Mungu, ila Biblia iko wazi, wale waliompokea na wale waliomwamini. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili kunampa mtu nafasi ya kufanyika mtoto wa Mungu. Umuhimu wa kwanza ama faida ya kwanza, mtu anapozaliwa mara ya pili anapata sifa ya kufanyika mtoto wa Mungu. Ndugu zangu, watu wa Mungu, Mungu tunaye mwabudu, Mungu tuliyemwamini ni Mungu wa mahusiano. Ingawa wako wanaopinga kwamba huwezi kuhusiana na Mungu ama mahusiano ya Mungu na mwanadamu huwezi kuyaongeza Ama kuyapunguza. Nakubaliana kwa sehemu, nakubaliana kwa sehemu, lakini ukweli wa jinsi mambo yalivyo, tunaona yako maneno yanayoashiria uhusiano wa mtu na mwenzake. Ziko nomino za kimahusiano, yako majina ya kimahusiano, yapo. Mtu anapokuambia huyu ni baba yangu, hata akiulizwa mtu wa pili na watatu maana yake ni nini, atatoa ufafanuzi. Mtu akisema huyu ni mama yangu, tayari mtu anajua uhusiano hawa wawili ukoje. Mtu akisema huyu ni kaka yangu, wanajua hayo mahusiano yakoje. Mtu akisema huyu ni dada yangu, huyu ni mwalimu, huyu ni kiongozi, hayo ni maneno moja kwa moja yanayobaini, yanayoainisha uhusiano wa mtu mmoja na mwingine. Hatuwezi kuyapinga, hatuwezi kuyakataa. Mtu akisema huyu ni kiongozi wangu, mantiki yake huyu anawajibika kwa huyu. Akisema huyu ni kaka yangu, ni matarajio kwamba wamezaliwa na wazazi wanaofanana. Mtu akisema huyu ni rafiki yangu, inaonyesha ukaribu wa watu ambao chanzo chake si damu. Maana yako mahusiano kwa njia ya damu hatuwezi kuyapinga ama kuyakataa ama kuyachagua. Ni mahusiano unajikuta tayari umeshaingia. Mtu huwezi kuchagua baba wala huwezi kuchagua mama. Kwa hiyo tunapoona Mungu anajiita ama anajitambulisha kama yeye ni baba, na sisi maandiko yanatutambua kama watoto, hiyo inaonyesha tayari kuna uhusiano kati ya hizi pande mbili, mahusiano yanayotokana na kuzaliwa. Kumbuka kwamba uhusiano wa mzazi na mtoto ni uhusiano wa kuzaliwa, na sisi anayetuzaa mara ya pili ni Mungu anayezizaa roho zetu mara ya pili. Ndio maana anajiita yeye ni baba yetu, na sisi tumefanyika watoto kwa njia ya kumwamini. Kwa hiyo kumbe kumwamini Yesu, kumbe kumpokea Yesu, huko ndiko kunako kufanya wewe na mimi tuzaliwe mara ya pili na tupate haki ya kufanyika watoto wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Na jambo hili ndugu zangu ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana. Mungu anajaribu kutumia taswira, picha ya wazazi wetu hapa duniani kujaribu kuonesha mahusiano alionayo na yule aliyemwamini. Katika mahusiano ya baba na mtoto tunaona uko wajibu ambao baba anautimiza kwa mtoto, lakini pia vile vile uko wajibu ambao mtoto anautimiza kwa baba. Mwenendo fulani ambao unafanya mahusiano ya hawa wawili yawe imara. Kwa hiyo Mungu anapojitambulisha yeye kama baba yetu na sisi tunapata haki ya kufanyika watoto wa Mungu, kumbe tunaingia katika familia ya Mungu na tayari Mungu anaanza kuwajibika na mambo yetu, anaanza kujishughulisha na maisha yetu, anataka kuwa sehemu ya vile tunavyovifanya kila inapoitwa leo. Na mimi na wewe tunao wajibu kama watoto tunaolelewa vizuri katika imani kumrudia baba yetu kila wakati ili atuongoze njia iliyo bora ya hapa duniani. Bwana atusaidie sana. Watoto. Watoto. Kwa hiyo tunapookoka tunakuwa tumezaliwa mara ya pili, na kuzaliwa mara ya pili kunakupa wewe haki ya kufanyika mtoto wa Mungu. Guse jirani yako begani, mwambie wewe ni mtoto wa Mungu. Mguse na upande wa pili. Tena upande wa pili mtikise kidogo, mwambie wewe ni mtoto wa Mungu.
Kumwendea Mungu kama Baba, ya kumwendea Mungu kama Baba. Na tunapopata haki hii, basi Mungu naye anaanza kuwajibika na kujishughulisha na mambo yetu ya ulimwenguni hapa. Ndugu zangu, kuokoka kuna maana kubwa sana. Kuokoka kuna thamani kubwa sana. Unafahamu, katika zama tunazoziishia leo, makanisa yanaanza kuchukua sura ya kama vyama vya kijamii ama mashirikisho ya namna fulani, watu kukusanyika, lakini zile lulu za thamani zinaanza kupungua, hazizungumzwi tena. Sasa ni vizuri tukumbushane mambo haya kwamba kuzaliwa mara ya pili kunakupa wewe haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Na maana yake nini? Maana yake ni kwamba tukiangalia katika taswira ya kibinadamu, namna ambavyo mzazi aliyetimia, mzazi aliyetimamu, nitumie lugha hiyo, maana zama zetu hizi tuna wazazi wengine ni handle with care. Lakini mzazi aliyetimamu, namna ambavyo anajaribu kuitunza familia yake, kuwatazama watoto wake, kuwalea watoto wake, kuwaonesha njia iliyo bora ya maisha, kuwatengenezea hatima iliyo njema. Haya mambo yote ndugu zangu, tunapozaliwa mara ya pili, Mungu anayaweka katika ratiba yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndio maana mahali pengine anaeleza kwamba hata majina yetu yamechorwa, hatima zetu ziko mikononi mwake. Yeye anajishughulisha na mambo yetu, tumtwike yeye fadhaa zetu. Yeye ni Baba tunayeweza kumweleza mambo yote, na kwa kweli atajisikia na atawajibika. Na niwaambie, kuna mambo kama mzazi anakuwa hana udhuru nayo, hana udhuru nayo. Tunapojaribu kuangalia wazazi wetu wa hapa duniani, tunaona kuna majukumu mzazi hana udhuru nayo. Kwa lugha nyepesi, hawezi kuyakwepa ama kuyakimbia, na akiyakimbia hata dunia itamshangaa. Mahali pengine hata kwa sheria za nchi zilizo kali, wazazi wanawekwa ndani, wanawekwa ndani. Kwa hiyo hii inatupa picha, kumbe hata Mungu wetu tunapomtazama katika sura ya mahusiano ya baba na mtoto, yako mambo kwa kweli Mungu anashughulika na sisi vilivyo. Labda tu tatizo liwe upande wetu, tuwe watoto nunda. Kiswahilini kuna msemo wanaitaga huyu mtoto mwanaharamu huyu. Mtoto mwanaharamu ni mtoto ambaye yani mwenendo wake si mzuri sana wa kitabia. Kwa hiyo hata jamii inamuona hapana, mtoto kama amekosa malezi, amekosa adabu, kwa wanamuita mwanaharamu. Sasa watoto wa namna hiyo, wazazi wanaweza kuiachia dunia, na wanaweza kweli watoto wa namna hiyo wasifuate mwongozo wa wazazi, wakaacha yale malezi mazuri wazazi waliowapatia. Lakini kama ni watoto mwanana, kama ni watoto tunaosikia maonyo, kama ni watoto ambao tunafata malezi mazuri ya wazazi, nataka nikuhakikishie Mungu wetu anashika wajibu wa baba kwa wale waliomwamini. Anashika wajibu wa baba katika maisha yako. Anashika wajibu wa baba katika maisha yako. Na tunaweza kumwendea Mungu kama baba kwa mambo yote yanayotusibu, na Mungu akayachukua kwa uzito unaostahili, kwa sababu yeye ni baba anayetaka kuona ustawi wa watoto wake. Ndivyo Mungu alivyo. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili, ndugu zangu, ni kitu muhimu sana. Na ninaona katika siku tulizo Mfano mnaofahamu hapa duniani, ikiwa umefanikiwa na Mungu amekupa neema, umekuwa na wazazi, nafikiri unafahamu wajibu wa mzazi. Mnaweza mkawepo labda pale nyumbani, kama mmewahi kuishi na ndugu, watoto wa mjomba, shangazi na nani hivyo, utaona inapofika wakati labda mnataka kwenda shule, watoto wa shangazi huwa wanampigiaga nani? Wanampigiaga nani? Ha? Wanampigiaga nani? Watoto wa mjomba wanampigiaga nani? Ikifika saa ya kwenda shule, watoto wa shangazi wanampigiaga baba yao. Ikifika saa ya kwenda shule, watoto wa mjomba wanampigia baba yao. Wa baba mdogo, wa baba mkubwa wanampigia baba yao. Kwa nini? Au hata tu mahali labda watoto wapo na wazazi wao wapo, katika hali tu ya kawaida, watoto wakaona ice cream, utaona kila mtoto anamwendea baba yake kwamba baba, kuna ice cream inapita. Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo imeumbwa ndani sisi kuwa tegemezi kwa wazazi wetu, na wazazi wetu wanaona kabisa wanawajibika kutusaidia. Nachotaka kukisema ni vigumu sana katika maisha tuliyonayo, kama hakuna mahusiano, ukamfuata mtu mwingine kwa mambo ambayo yatakiwa kuyafanya mzazi wako, yeye akayabeba kikamilifu. Jaribu tu, jaribu tu, tafuta hata tu bilionea mmoja kwamba huyu anazo hela, wakati mwingine anachezea, mwambie bwana, nimepungukiwa ada, usikie atakwambiaje, usikie atakwambiaje. Na unaweza kuona wewe kama ni mtoto kuvuka mpaka kwa majibu kwa mambo yanayomhusu mzazi kwenda kwa mzazi mwingine, hata wewe mwenyewe unakosa ule ujasiri, unapata uzito. Badala yake kwa mambo yanayomhusu mzazi unajisikia uhuru na ujasiri mwingi kumwendea mzazi wako. Na kama vile ilivyo ngumu kuruka mpaka kwenda kwa mzazi mwingine kwa majibu kwa mambo yanayomhusu mzazi wako, vivyo hivyo kuna watu wanajaribu kumwendea Mungu kwa mambo ambayo wao wasingeweza kuyapata, kwa sababu yale mahusiano ya baba na mtoto hayapo. Hayapo. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kuzaliwa mara ya pili. Na anapozaliwa mara ya pili, anapofanyika mtoto wa Mungu, mtu huyu anapata uhuru wa kumwendea Mungu kama vile mtu amwendeavyo. Kama hujawahi kumpokea Yesu, bado unajipungukia nafsi yako kwa kutokuwa mtoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni wale waliolipokea jina lake, na wanapofanyika watoto wa Mungu wanapata haki ya watoto wa Mungu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu wa pili ambao tunauona ni katika Rumi ile 8 mstari wa 14, kuongozwa na Mungu. Kuongozwa na Mungu. Kuongozwa na Mungu. Ule mstari wa 14 anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kuongozwa na Mungu. Ndugu zangu, katika zama tunazoziishia hivi sasa, kuna hitaji kubwa sana la uongozi kwenye maisha ya kawaida ya kijamii, kwenye taasisi, kwenye mifumo ya kiuongozi, hata kwenye mifumo ya kiimani. Tunahitaji sana. Kuna upungufu mkubwa wa viongozi duniani. Huo ni mkubwa sana.
Tunao watu waliokaa kwenye nafasi mbalimbali kama watawala kutumikisha watu kwa maslahi yao. Tunao watu ambao wameshika madaraka lakini hawaangalii ustawi wa wengine. Tunao watu wanapopata nafasi huku na kule, unaona kundi badala ya kuchanua linaanza kudhoofika. Haya ni mambo tukiangalia jamii zetu mahali pengi sana tutayakuta. Ni maeneo machache katika zama zetu kwamba kuna uongozi uliojitoshea. Leo asubuhi wakati napitia pitia habari, nikaona kiongozi mmoja, waziri mkuu wa nchi fulani, mahakama imetengua uongozi wake. Tatu ni binti ana miaka 39 wa nchi fulani, kwa sababu amepiga simu kuongea na kiongozi wa nchi nyingine, ikazua mvutano kidogo, waingie kwenye mapigano ya kivita. Sasa ukijaribu kutafakari, kiongozi mkubwa wa nchi mazungumzo yake yanazua taharuki mpaka sasa mahakama imeingilia kati kutengua uongozi wake asiwe tena waziri mkuu. Unaanza kuona kumbe ni crisis kubwa. Angalia yanayoendelea duniani siku za leo. Unasikia kuna mgogoro kule, sijui hawa na hawa wamepigana, hawa na hawa wametunishiana msuli, haya huyu anatuhumiwa anafadhili waasi, migogoro migogoro. Ukiingia kwenye dini nako unakuta mambo yao ni mengi, yanaweza asiwe na sura hiyo, na yenyewe kuwa unakuta kuna matatizo huku na kule. Uongozi. Uongozi. Sasa kwa kuwa uongozi ni hitaji, ndugu zangu, na tayari kwa sababu ya anguko tunaanza kuona matokeo ya anguko na kukosekana kwa uongozi mahiri maeneo mengi, basi tunaona jamii zinaanza kudhoofika, taasisi zinaanza kudhoofika, watu wanaanza kuingia kwenye matata. Na ukiangalia ni kweli mahali pengi watu wanatafuta kiongozi mahiri, kwa sababu watu wamejengwa kuweka tumaini kwa kiongozi. Na ndio maana viongozi wanaopata nafasi kusimama kwenye majukwaa watazungumza vitu gani? Watajaribu kuonesha kwamba tutawapa maisha yaliyo bora, nikitumia neno fupi. Tutawajengea hiki, tutawapa hiki, tutatengeneza, maana hayo ndio mahitaji. Na watu tumeumbwa kumtazama kiongozi atusaidie, atusaidie. Sasa kwa kuwa hilo ni hitaji liko mioyoni, lakini tunaona maisha yetu ya hapa duniani, uongozi tunaokutana nao kwa wakati fulani na mazingira fulani unaweza kukwama, kushindwa kutupa kile kinachostahili. Kinachostahili. Ametueleza hapa mhubiri fulani wiki iliyopita kwamba wakati wa kutafuta uongozi katika mahusiano alisoma vitabu karibia 40. Na kila kitabu unakuta kina mkazo wake. Unagundua hapa kuna shida kwenye ile eneo. Maanake kumbe hata binadamu bado hatujalimudu. Vitabu 40 na bado akaangukia pua. Hii ni shida. Hii ni shida. Sasa kwa kuwa uongozi wetu wa namna ya mwilini umekwama, Mungu anataka ajaze hilo pengo kwa kuwa kiongozi wa watoto wake. Na yeye ameweka wazi kwamba anawaongoza watoto wake. Maana anasema hao wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Maana yake ni kwamba tunapoendelea na maisha ya imani, mtu anaweza kuyatiisha maisha yake kwa Mungu na akapata uongozi mkamilifu unaotoka kwake. Roho Mtakatifu aweza kuyaongoza maisha yangu na maisha yako kufikia ukamilifu aliokusudia Mungu, kufikia kilele cha hatima ambacho kwa hicho mimi na wewe tumeumbwa. Mungu aweza kutuongoza vizuri katika maisha yetu ya mahusiano. Mungu aweza kutuongoza vizuri katika maisha yetu ya kiuchumi. Mungu Kwa kiasi gani, kuna mambo tu yatamshinda kwa sababu yeye ni binadamu, hata kama moyo wake unatamani kuyafanya. Lakini huyu Mungu ambaye anatuongoza, tukimkabidhi yeye maisha yetu, tukikubali yeye atuongoze, ni kiongozi ambaye hapungukiwi kwa chochote. Kama ni rasilimali anazo, kama ni nguvu anazo, kama ni utiisho anao, kama ni kesho anaijua. Vitu vyote ambavyo twaweza kuvihitaji ili tuweze kustawi, yeye Mungu vinapatikana kwake. Na anaweka wazi kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wake. Ndugu zangu, tunapozaliwa mara ya pili, tunafungua ukurasa mwingine, tunafungua daraja nyingine, tunafungua ngazi nyingine ya kuongozwa na Mungu tukikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu aweza kutuongoza kwa mambo yote, kwa mambo yote, kwa mambo yote, ndugu zangu, kwa mambo yote. Tuna ushahidi wa kutosha katika maandiko. Mungu amewaongoza watu waliopata nafasi za kisiasa kufanya vizuri katika uongozi wao. Tuna ushahidi wa kutosha katika maandiko. Mungu aliinua wanyonge akawapa nafasi ya kuongoza vita na wakashinda vita. Tuna ushahidi wa kutosha katika maandiko. Watu ambao hawakuwa na elimu wakasimama katikati ya baraza la watu wasomi kweli kweli na wakazungumza vitu ambavyo vinaingia akilini mpaka watu wakauliza, hivi hawa si hawajasoma hawa? Hawa si hawajasoma? Hawa si hawajasoma? Ni nini kinatokea pale tunapompa Mungu nafasi? Pale tunapompa Mungu nafasi, yeye anatusaidia na anaweza kutuongoza. Mwalimu mmoja alikuwa anatusimulia kwamba alienda kwenye shule fulani, alihamishiwa shule fulani, na akakuta ile darasa watoto wanafeli sana, hawafanyi vizuri mitihani yao ya mwisho. Kwa hiyo akaanza yeye alipopewa pale akaanza kubaini hiyo, lakini baadaye akachukua hatua ya ziada kuomba, kuwaombea wale watoto na kufupisha habari, akaanza kuona kwenye mitihani ya kitaifa somo lake watoto wanafaulu. Wanafaulu. Na baadaye watu wakasema huu ni bahati tu. Unajua kuna watu hawataki kukubali miujiza. Hii ni bahati tu hii. Kwa hiyo kumbe wakati ya discussion inaendelea wakambadilishia somo. Walipombadilishia somo, lile somo tena watoto kwenye mtihani wa taifa wakafaulu. Wakafaulu. Hamna tu, huyu atakuwa kaamka vizuri, hamna chochote. Wakambadilishia tena mara ya tatu na mara ya nne. Baadaye wakakiri kwamba hapana, haya matokeo ni kwa sababu ya huyu mwalimu. Na baadaye walimuuliza nini imekuwa, akasema mimi ninawaombea hao watoto. Moja ya vitu ninafanya ni kuombea hao watoto waweze kufaulu mitihani yao, pamoja na bidii ya kufundisha. Na Mungu ananisaidia kuwa na mbinu nilizofundishwa na mwalimu wangu kuzitumia. Kwa hiyo ninakuwa na uwezo wa kutumia nyenzo nilizofundishwa darasani, lakini sambamba pia na kuwasaidia hao katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo akaweza ile darasa lake likawa linafauli, somo lake linafaulisha. Baadaye walianza kuomba ushauri nini wafanye. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana kuongozwa na Mungu. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba tunapompa Mungu nafasi, kama ni katika utumishi wa nyumba ya Mungu, Mungu aweza kutuongoza tukafanya vizuri. Kama ni katika utumishi wa nje ya nyumba ya Mungu, kwenye siasa, kwenye uchumi, kwenye taasisi, kwenye familia, ndugu zangu, hata huko Mungu aweza kutuongoza. Hata Bwana Yesu wakati anafundisha kuhusiana na maombi, alianza na neno la mahusiano, Baba yetu uliye mbinguni. Hilo ni neno la kimahusiano. Kwa hiyo watu wanapotaka kumwendea Mungu, huwa wakati mwingine hawaweki mkazo sana juu ya mahusiano. Mahusiano Kuna vitu mtu wa Mungu hawezi kuvipata. Nilianza kutoa mfano pale awali wa yule ndugu aliyetamani kuonana na kiongozi na walinzi wakamzuia kwa sababu itifaki haimruhusu yeye kuingia bila kuwa ameitwa ama bila kuwa na kibali. Na baadaye yule mtoto alipoona huyu ndugu ana shida, aliamua kumshika na akapita katika geti lile lile ambalo yule askari alizuiliwa na askari wenzake. Unafikiri ni nini kilichopelekea huyu akaruka kikwazo ambacho mwingine kilikwama? Katika mazingira hayo ni mahusiano tu, wala si kingine, ni mahusiano tu, ni mahusiano tu, ni mahusiano. Na tunapojifunza kuhusiana na maombi, ni kweli maombi ni mazungumzo na Mungu, lakini ni mazungumzo na Mungu yanayopelekewa na mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunapokosekana mahusiano mazuri ya mtu na Mungu, hata maombi yanadhoofika na yanakosa ufanisi unaostahili. Mwandishi anaeleza kwamba kwa Mungu hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, na anajaribu kulinganisha kati ya mtumwa na mtoto. Mtumwa anapokuwa chini ya bwana wake na ana jambo anataka kumwendea, mtumwa lazima afikirie mara mbili, maana hajui anapokwenda majibu yatakuwaje. Na kwa sababu tu ya hali ya utumwa, maandiko yanasema ile hali ya utumwa inaleta hofu. Ile hali ya utumwa inaleta hofu. Kwa hiyo mtu hawezi kumwendea bwana wake ambaye anamtumikisha katika hali ya uhuru. Maana ni kweli anaweza kumwendea, lakini badala ya kupokea ahadi akajikuta amepewa kazi nyingine. Kwa wale ambao mmebahatika kutazama filamu zinazohusiana na mambo ya utumwa, unaweza kupata picha kidogo yanachojaribu kukizungumza. Wengi tumezaliwa hapa katika umri ambapo hakuna utumwa, ama kama utumwa ule, maana utumwa leo ni mambo leo, sio utumwa ule. Mfumo tumebadilika. Kwa hiyo nazungumzia utumwa ule wa watu kufungwa kamba, utumwa ule wa watu kuchapwa viboko, utumwa ule wa watu kushindishwa njaa, utumwa ule wa watu kuwekeshwa kwenye jua. Utumwa ule haukuwa na mahusiano yoyote kati ya mtumwa na bwana wake. Haukuwepo. Haukuwepo kabisa. Na watumwa waliingiziwa hofu katika kiasi hawawezi kumwendea bwana wao kwa chochote. Na hata wale waliojaribu kuwasemesha wale mabwana zao waliishia kupata adhabu. Walipata adhabu. Kwa hiyo mwandishi anasema sisi hatukuipokea roho iletayo hofu. Roho inayoleta hofu maana yake tukiwa na haja hatuwezi kumwendea Bwana wetu, maana hiyo ni hofu. Hofu inaleta ukinzani, hofu inaleta kikwazo, hofu inatuzuia kuwaendea walio juu yetu. Lakini anasema sisi tumepokea roho yayo, hana hiyo hofu tena. Yeye ni mtoto, akimwita tu baba, akimwita tu mzazi, mzazi anaitika. Hiyo ndio ambayo Mtume Paulo anasema sisi tumeipokea tulipozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kwa Mungu wetu tunaweza tu kumwendea kwa uhuru, kwa urahisi, kwa mlango ulio wazi, na maombi yetu yakawa na majibu. Sisi sio watu wenye hofu. Ndio maana Mkristo anaposhindwa kuomba kuna walakini na wokovu wake. Kuna walakini. Kuna walakini. Nawaambia kweli, je, chunguzeni, kuna walakini. Kwa sababu tunapopokea wokovu, moja ya kitu tunachoumbiwa ndani ni ile hali ya kumpenda Baba na kutaka kusema naye wakati wote. Hiyo inaumbwa ndani yetu. Na hatuna hofu tena. Maana kama ni dhambi tumesamehewa. Kama ni deni zimefutwa, hatuna hofu ya kumwendea Mungu. Hofu ya kumwendea Mungu inatokea tu pale utumwa unapoingia, na katika maudhui ya imani tunazungumzia utumwa wa dhambi. Maana mwanadamu alipomwasi Mungu, nini kilitokea?
Kitu cha kwanza alijificha, alimkimbia Mungu. Na hata leo mtu anapomkimbia Mungu ni kwa sababu ndani kuna kitu kinamsukuma akae mbali. Yeye anaweza akapata sababu ya kujihalalishia kukimbia kwake. Kazi ni sawa, kuchoka ni sawa, watoto ni sawa, tutakubali, tutafanyaje? Tutakubali. Kwani sisi tulikuwepo mpaka tubishe? Tulikuwepo? Hatukuwepo. Hatukuwepo. Lakini pointi yangu nataka kusema kitu gani? Nachotaka kusema ni kwamba mtu atatafuta sababu ya kukaa mbali na Mungu. Hiyo ni dhambi. Na sababu hiyo shetani anapoileta, haileti katika namna ya kukuonesha kwamba wewe nakutenga na Mungu. Anakuletea sababu ambazo hata anayekusikia anaweza kuonea huruma, akwambia tena inawezekana wewe usiombe kabisa. Maana lazima akuletee sababu inayotaka kuendana na ukweli. Akikuletea sababu iliyopinda, si utashtuka mapema? Si utajua kwamba huyu ni shetani? Lakini anapokuja kuileta hiyo, anaileta inafanana fanana na Ukristo, anaileta inafanana fanana na Upentekoste, anaileta inafanana fanana na mambo ya kimungu Mungu. Anaileta hivyo. Anaileta hivyo. Na katika zama zetu siku hizi na vitu vingi sana vinaingizwa kwa siri. Wakati wa kuomba watu wanasoma Biblia. Inataka kuonekana hii yenyewe bwana, unajua Sio Bible hii yenyewe. Wakati wa kuomba ndio watu wanatafakari. Wanafanya tafakari, hii ndio yenyewe bwana. Sasa anashindwa kujua kumbe kila jambo lina wakati wake. Wakati wa kusoma Biblia tunasoma Biblia, wakati wa kuomba tunatakiwa tuombe. Unapoona wakati wa kufanya jambo fulani sisi tunaingiza jingine, huko ni kukosa utaratibu na Mungu hayuko kwenye machafuko. Kwa nini sasa kwenye ratiba ile nyingine, kwa mfano umejiwekea ya kusoma Biblia, mbona utumbukizaji maombi? Mtu mmoja akatuambia inawezekana hata ushabiki wa mpira ni dhambi. Na hoja yake ikawa kwa nini hawa mashabiki wa mpira wanaweza kuacha ibada, programu za kanisa kwenda kushabikia mpira ama kuangalia mpira? Kwa nini watu hao hao hawajawahi kuacha mpira kwenda kanisani? Kwa nini mzani unaegemea upande ule tu, haujawahi kurudi upande wa pili? Hapo ndio kwenye shida. Mashabiki mnisamehe. Hao mashabiki. Najaribu tu kuleta kweli fulani fulani za kutafakari. Ni hoja mtu aliileta, tuitafakari pamoja. Ninachozungumza ni nini? Ninachozungumza ni kwamba tunapozaliwa mara ya pili, moja ya kitu kinachoumbiwa ndani ni ile hali ya kuwa na maombi yenye matokeo. Maana utumwa unampeleka mtu mbali na maombi. Ndicho anachoonyesha hapa mwandishi. Mtumwa hawezi kwenda tu kwa bwana wake, bwana leo na shida hii, na shida hii, na shida. Hawezi. Hawezi, hana huo ujasiri. Hana hiyo amani. Lakini mtoto, angalia kwa mzazi wake anaomba mahitaji mangapi. Sisi tu wakati tunakuja mtoto wetu alikuwa anatuomba nini? Gari. Sijui kitu gani, kaona gari la thamani anataka tumnunulie. Watu wapi hela? Basi anaomba tu. Akija hapa ataomba na kitu kingine, akitoka hapa ataona soda ataomba tena. Akumbuki kwamba kwa siku nimemwomba baba mara 10. Akumbuki. Kwake hiyo sio shida. Ataomba, hana ile hofu ya kwamba nimeshamwomba mara mbili imetosha. Hiyo hofu yeye hana. Mtoto atakuja, kila jambo likiibuka atakuja, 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 atakuja. As long as wewe ni baba atakuja mara zote. Sasa mtumwa na mwana wanatenganishwa na hiyo hofu ya namna wanavyomwendea bwana wao wakiwa na mahitaji. Sisi tuliookoka, tuliompokea Yesu, tuliozaliwa mara ya pili, tumeondolewa hiyo hofu na inatupa nafasi ya kumwendea Mungu wakati wote, kila saa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ni muhimu kuyajua haya. Ni muhimu kuyajua haya.
Labda tu nijaribu kutaja la mwisho kwa sababu ya wakati, ili nisirejee tena hapa. Jambo la nne, maandiko yanasema tutarithi sambamba na Kristo, ama tutarithi pamoja na Kristo, katika Warumi ile 8:16 na 17. Tutarithi pamoja na Kristo. Tunapozungumza urithi, urithi unahusisha kupewa mali ama kitu kisicho chako kutoka kwa mtu mwingine. Huko ndio kurithishwa. Na neno hili kurithishwa ni neno pia linabeba hali ya kimahusiano. Hali ya kimahusiano. Wote hapa sasa hivi, labda si mfano mzuri, lakini ndio ukweli. Wote ambao ukisikia mzazi fulani ametoa urithi, wewe unawaza atakuwa amempa nani? Atawapa watoto wake na mke wake, si ndio? Akipiga hatua sana ataongeza na ndugu zake. Utegemei atatafuta mtu fulani wa mtaani aingizwe katika orodha ya watakaopewa mali zake. Kwa hiyo hata neno urithi ni neno la kimahusiano, linabeba chembechembe ya mahusiano ndani yake. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa na mahusiano na Mungu, tunapozaliwa mara ya pili, tunajua kuna siku Mungu atamkabidhi Yesu mambo yote ili Kristo awe yote katika yote. Na atakapofanya hivyo, sisi hatatuacha patupu. Tutarithi mambo ya ufalme wa Mungu pamoja naye. Na si tu ya ufalme wa Mungu, anasema ni kweli tunarithi mateso yake, lakini na ufahari wake pia. Ndugu zangu, hayo ni mambo yanayowapata waliozaliwa mara ya pili, kurithi pamoja na Kristo. Tutatawala pamoja na Kristo. Tutahukumu malaika pamoja na Kristo. Tutahukumu mataifa pamoja na Kristo. Mambo ambayo mimi na wewe kwa hali zetu kama si kuzaliwa mara ya pili yasingetokea. Yasingetokea. Kwa hiyo watu wa Mungu, napoenda kuhitimisha, kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kuzaliwa mara ya pili. Kuna umuhimu mkubwa sana wa mimi na wewe kuzaliwa mara ya pili. Ninafahamu, nirejee nilichosema mwanzo, katika siku tulizo nazo Ukristo na wokovu umechujwa sana. Yaani umechujwa sana. Ukiangalia kinachoendelea duniani leo mpaka unaogopa. Mpaka unaogopa. Mpaka unaogopa. Siku hizi Wakristo nao wana challenge. Nikawa naona challenge, Wakristo wanaulizwa. Kwanza tu ukianza kuangalia vaa yao unaona mbona tu kwenye mavazi Ukristo hapo ulishaondoka muda mrefu. Lakini anyway, tuache. Wanaulizana. Ameokoka na ana hela, vidada vinabaki. Ameokoka na ana hela lakini mchoyo, vidada vinaondoka. Ameokoka sijui lakini haombi na ana hela, vidada vichache vinaondoka, vingine vinabaki. Sijui. Yaani kaona na wakaka nao wanauliza, ameokoka lakini aneni kwa lugha. Wakaka wengine wameondoka, wengine wamebaki. Ni mrembo anakuja kanisani lakini ana kipini. Wanaulizana. Mimi naona sijui kama nyinyi mtazame yanaendelea duniani. Naona. Sasa Wakristo ndio tumefika hali hiyo. Inasikitisha. Inasikitisha. Tuna challenge. Hapo ni hatima ya hii ni nini? Yaani anataka kutuambia nini? Unaona ile misingi yetu imesha yaani kama maziwa yametiwa maji kiasi ya kwamba yamesha kuwa meupe. Yaani maziwa lita 1 wewe umeweka lita 30. Ndio Ukristo tunaoishi nao. Wakristo wanapeana challenge na hivyo. Ndugu zangu, turudi kwenye misingi yetu. Amina.
Tuzaliwe mara ya pili. Tuzaliwe mara ya pili, hayo mambo mengine ya challenge hayo. Challenge za nini jamani? Tunaye Roho anayetuongoza. Tunaye Roho anatutosha. Tunaye Roho aliye na yote katika yote. Kwa hiyo tukumbushane mambo haya watu wa Mungu, kwamba uko umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Uko umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Wakati naona challenge wanaulizana mpaka mambo ya aibu. Mambo ya aibu kabisa. Kwamba wewe umeokoka, umewahi kulala na mtu, unaulizana hayo mambo, ni aibu. Sasa unauliza